Mafundisho na mahubiri ya moto kutoka kwa Pastor na Apostile Vitalis Herman. Usikose.
Enda ameanza safari yake, akafika alipokomea Musa, Musa akafa. Anainuliwa Joshua, anaanza naye kwenda nani na msafara. Joshua anaambiwa hivi, ukienda kule mstari mpaka wa 9, anaambiwa tu awe hodari na moyo wa ushujaa. Tena ushujaa, akatamkia mambo mengi, akaambiwa ukiwa shujaa hakuna atakayesimama nini mbele yako. Hata wewe ukiwa na imani na ujasiri wa imani, hakuna mchawi atakuweza, wala kazi yako, wala watoto wako, wala mtu yeyote. Kila kitakachofanyika katika Mungu, Bwana atakushindia. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Usiogope katika Bwana, ushindi upo.
Hallelujah.
Usiogope katika yote, Bwana anaweza kukushukia majira yoyote.
Hallelujah. Katika jina
Anaambiwa nimewapa hapo pamiliki. Utakapokanyaga nyayo za miguu yako tu. Sikia nikwambie, wakati mwingine ufanye vitu vya imani, kamata nyayo zako. Sema mimi nyayo zangu sio za kuchukuliwa na wachawi. Nyayo zangu sio za kuokota na wachawi. Nyayo zangu nazibariki zikawe kaa la moto. Ninapokanyaga mitego ya kichawi ivunjike. Ninapokanyaga wachawi wanyamaze. Ninapokanyaga tu kila upepo mbaya wakanyamaze.
la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ninapokanyaga kwenye mizimu ambayo ni ya ukoo wa babu, nikikanyaga tu madhabahu zikafe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ndivyo itakuwa, maana yote yanawezekana kwake aaminie.
Katika jina la Yesu.
Hata mbingu iliumbwa kwa neno tu, na iwe mto ukawa, na liwe anga likawa, na iwe nuru ikawa, na liwe giza likawa.
Amen. Amina.
Baada ya kuwa na Yesu ndani yako, unachotamka kinatokea. Maana iko mamlaka ndani yako, uko ushindi ndani yako, iko mamlaka.
Amen.
Sikia nikwambie, baada ya kuokoka kuna kitu kimewekwa ndani yako, kuna neema imewekwa ndani yako.
Amen. Amen.
Akasema mtakayoyafunga yamefungwa, na mtakayofunga yamefunguliwa leo, na kutamkia kufunguliwa katika kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen.
Bwana akufungue kwenye vifungo vya kichawi.
Fungua, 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 fungua.
Bwana akufungue kwenye roho ya magonjwa akuondoe.
Fungua. Fungua kwa jina la Yesu.
Bwana akufungue nyota yako, kibali chako kifunguliwe.
Fungua, fungua. Fungua, fungua, fungua.
Natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa.
Fungua kwa jina la Yesu. Fungua.
Mikosi balaa sio yako tena.
Kwa jina la Yesu.
Yesu yu hai.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Aliye na Yesu, hao wote ni tunaweka chini ya nyayo za miguu, sema nyamazeni hapa, sisi tufanye kazi ya Bwana. Amen. Unanielewa? Pamoja na kuwa na wachawi wote mji huu, ila Biblia inasema mtu wa kwenu mmoja atafukuza watu 1000 hii. Jamaa anaimba anasema wamekusanyana. Baada ya mchawi mmoja akaita wenzake 7. Kama vile inasema kwamba atakuja pepo 7 naye atakuwa nani? Wakatengeneza yai kombola la kichaa. Wakasema acha wasifu wanakwaya waimbe waimbe waimbe. Lakini akisimama apigwe na vichomi, alafu tunatangaza msiba. Kumbe msiba ukawarudia wao. Na wewe usiseme warudie wao msiba katika jina la Yesu. Msiba warudie wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaye Mungu aliye hai. Ila wewe na mimi wakati mwingine tunasahau. Yesu anafufuka kila wakati. Huyu hapo. Kila wakati alikuwa anataka waambie hivi, mimi msimtafute, anaambia mamake, msimtafute aliye hai katika wafu. Yesu sio marehemu. Alikuwaga marehemu kwa siku 3. Tena kwa siku 2 na pointi, sio siku 3. Siku ya 3 ndio alitoka. Na aliwaambia kabla. Sasa kwa nini tunaamini vitu ambavyo vitakuacha wewe uende jehanamu? Jimmy, wale jamaa waliokutana nao ni kampeni. Kifuatilia historia, mtu ambaye aliteuliwa rasmi kwa ajili ya kupambana hiyo dini moja ni kuanzia mwaka 1999 juzi ndio aliteuliwa kabisa Rumi. Ndio mimi naongea kwa ujasiri kwamba sio kila anayevaa msalaba ni Mkristo. Nitaongea mpaka siku ya mwisho, maana na vithibitisho kithiolojia na kimaandiko. Msalaba uko mmoja.
Aliyoangikwa Yesu haukuwa na sana. Tunamhubiri Yesu maana Yesu alikufa msalabani, sio dini. Na ukitaka mapepo yasikuzoe, majini yasikuzoe, mizimu isikuweze, tamani kuishi na Yesu ndani yako.
Amen.
Sio dini.
Ndio.
Kila siku nawaambia baba zangu wakubwa na madhabahu zao kubwa na makafara wanafanya kila siku, walinitangazia kwamba wao walishindwa kuishi kwenye msimamo wa imani. Nikawajibu nikawaambia, nyie mlikuwa mna dini ya Ukristo ila hamkuwa na nani? Na Yesu. Mimi nimempokea Yesu, mizimu itanyamaza na nyie siku moja mtajua yuko Bwana ndani yangu.
Amen.
Haijachukua miaka mingapi? Paulo anajua. Kwa tunafika mahali kwa tunatoa hela bao, unatoa hela unawekewa nyimbo za Injili. Yaani hujaokoka lakini unatamani Yesu, unaweza kumsifia huko baa. Unataka kumsifia nani?
Yes.
Yesu. Natoa 2000 yangu ya buku jero, naambia counter, weka nyimbo wewe fulani naipenda yani. Ya Rose Muhando. Aliyeitwa apotei, nataka nikwambie kwenye ule ufalme.
Amen.
Acha azunguke azunguke azunguke. Hata humu kanisani tunaokoka kila siku, sio wote tuko hapa kwamba watu wengi tumeokoka. Nasikia sasa anatudharau. Kuokoka ni kuyafanya mapenzi ya Baba.
Amen.
Katika neno lake. Kuna tabia zinaondoka za zamani na kuwa bize na mambo ya Yesu kuliko mambo mengine. Katika Mathayo 6:33, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, haya mengine mtazidishiwa. Kama unataka kazi, mshike Yesu kwanza, anayetoa kazi.
Amen.
Leo unakuta kijana hajaokoka, ni mvuta bangi, mlevi. Sasa pale kanisani kuna dada nimemuona na adabu. Vipi mchungaji, nataka dada nimuoe bwana. Yaani hakuna mtu anayetaka kitu kibaya, hata taira hataki kitu kibaya. Yaani hata mpumbavu yeye ambaye ana akili, hata mtu mwenye akili nzuri. Yaani yeye ni mfuasi kwenye ufalme mwingine wa shetani, anataka watu wa Mungu. Sasa ukute na yule naye binti naye amechoka toka kanisani, hata Yesu hana. Na ashapiga magoti huko akalia kwa geto kwake. Naomba Mungu nipe mume yeyote, nimechoka. Ukuta ndio linatokea hilo sasa. Linatokea hilo alio, si anataka yeyote. Nipe mume yeyote, nipe mke yeyote, kwa sababu ameishiwa na maombi.